Yaani huyu katika kocha hawezi kula Krismasi. Mimi nakwambia huyu Puruji sijui anamuita Puruji nani sijui nani wanamuita Fadlu nani?
Fadlu Davids. Fadlu Davids.
Davis. Huyu katika kocha ambaye hawezi kumaliza Krismasi. Mimi ninakuambia huyu kocha wa Simba kwa sababu kaanza jana, kashinda jana, kaanza kupeleka lawama na wakati usajili yeye ndo aliohusika. Viongozi wa Simba hapa nataka niwasanue mashabiki wa Simba. Mashabiki wa Simba katika mashabiki Tanzania akili zao bora watu waliokuwepo Mirembe kuliko mashabiki wa Simba waliokuwepo. Hawa kina Kisugu waliomtukana baba yake kuonekana Mondo ana akili kuliko baba yake Kisugu. Mimi nataka niwaambie jambo moja, viongozi wa Simba wana akili sana ujue. Wanacheza na akili za madunduka wa chini hao. Yaani wamemsukumia yule kocha kwamba wachezaji hao kataka kocha. Umeelewa vizuri hapo? Ili mradi wanajua kabisa wachezaji wabovu wamesajili wenyewe. Ili mradi kwa sababu makocha hapa hawana kaida kuongea sana na vyombo vya habari. Ili mradi Simba wakifanya vibaya, wakimtimua kocha, waseme tumemtimua kwa sababu yeye ndo katuingiza mkenge. Yaani lawama ya kumtukana Mangungu huku ikwepeshwe. Umeelewa vizuri? Sasa mimi nawasanua viongozi wa Simba ndio waliosajili hao wachezaji. Sisi ndio tunajua na taarifa tunazo. Viongozi wa Simba hata sio kocha. Wale waliopelekewa wale. Yule wa Msumbiji sijui wa Kenya yule Mwarabu Koko yule. Hakumtaka yule kocha yule. Umeelewa vizuri eh? Hakumtaka yule kocha. Mimi nakwambia hizo za ndani nakupa hizo. Hakumtaka yule kocha. Kocha kumtaka Tageni 20% kashakula. Umeelewa vizuri? Ndio ninakupa hiyo. Tageni si ndo kapewa shavu na Mo. Umeelewa vizuri? Tageni kapewa shavu na Mo. Leo wameenda kuchukua mchezaji mwingine ambao leo kaa benchi miaka na miaka kavunjika pancha tu beki wamemweka nyuma kule. Umeelewa vizuri eh? Tageni 20% hiyo amekula na kocha. Umeelewa vizuri? Pale tena ukishafungwa anakuja lawama nani? Anakuja lawama tena kulaumiwa Mangungu, matusi ya mama yake, matusi ya nguoni, matusi ya mjinga, matusi sijui ya nini, matusi sijui ya nini. Sijui unaelewa vizuri. Iko kitu ambacho mimi ninachukiaga sana mashabiki wa mpira. Mangungu hapa kwenye usajili hapo msikii. Lakini kisho kuja timu inafanya vibaya anatajwa Mangungu. Umeelewa vizuri? Sasa hawa mashabiki wa madunduka hawa wanachokosea ndio iko tu kitu kimoja tu. Wao wanalaumu Tageni, wanalaumu Mo. Mo anashirikiana na Tageni, 20% na kocha sasa hivi. Sasa hivi mimi nakwambia Tageni anakula hela kwa sababu huyu nani wamemtoa? Nani huyu? Kuna mtu wao yule Magoli. Magoli wamempeleka huku chini kidogo. Umeelewa? Sasa hivi alioshika mpini ndio Tageni, ndio 20%. Yaani hizo 20%. Mchezaji yule sio amepewa bure, wao kwenye makaratasi wameandika wamemsajili milioni 400. Umeelewa vizuri? So amepewa bure kabisa. Hata hela msingi hajatoa kule. Lakini kwenye makaratasi wameandika milioni 400. Umeelewa vizuri?
Mzee wa Kilinge, timu za Simba na Yanga zinaelekea sasa katika michuano ya kimataifa mwezi unaofuata. Unaziona wapi?
Unajua tuongee ukweli. Mashindano ya klabu bingwa hayawezi kuwa madogo na hakuna timu ndogo. Ninavyoziona mimi kwa hatua hii kila mtu ajiandae vizuri. Kwa hatua hii unajua hatua kama hii Dunduka kai kutoka. Hatua kama hii Yanga kai kutoka. Sijui unaelewa vizuri. Hii tusidharau. Sasa ninarudi sasa katika sehemu ya msingi. Mimi siwaombei Simba vizuri. Naombea mabaya. Kwa sababu Simba kama shetani. Umeelewa vizuri eh? Simba kama shetani. Mimi siwezi nikaomba mazuri kwa Simba. Naombea tu akunyugwe. Kama atapita basi hata wale watoto wapate goli tu, mradi tu mimi nishangilie goli la wale watoto wa Botswana. Umeelewa vizuri? Yaani hili ni furahi. Lakini Yanga Afrika timu yetu ni mzuri na wachezaji wazuri. Msimu uliopita tumetoka kwenye makundi, hatujapelekwa, hatujaenda robo. Ni wakati wa kujiandaa mashabiki, wanachama, wapenzi. Timu wametuletea wachezaji wazuri, kocha yupo mzuri, benchi la ufundi, viongozi wamejiandaa. Wakati ambayo wa nje ya uwanja kufanya kazi.
Mdogo wako Mzize bwana amebaki.
Hii sijakumalizia kwanza hii. Iko kipengele ulichoniuliza iko, kuna mtu nataka nimjibu. Wewe, tulia tena wewe. Wewe umekuja kushika mzuka. Tulia, iko kipengele iko. Kuna mtu nataka nimjibu. Kuna mtu sasa hapo nataka nimjibu. Kwanza naenda kipengele hiki kwanza. Jamani wananchi, tujiandae na mashindano ya kimataifa.
Kuna watu hawataki sisi tufike kwenye makundi, aidha tufike robo au nusu. Wamekaa vikao mbadala, tujiandae, hakuna mechi ndogo. Yule yuko kilabu bingwa na sisi tupo kilabu bingwa. Hapa ngumi jiwe, anaweza pepatu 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 kakupiga chomoa chomoa na wewe. Mungu sasumani kapita, tutaongea lugha gani sisi? Itakuwa matusi tu. Umeelewa vizuri? Maana yake hakuna mechi ndogo. Usianze hapa. Tulimwambia Ibenge hapa hana pa kukaa. Ibenge mbovu, timu imeenda sijui wapi, kwao wamekimbia aje tufunge sisi, kaja kutuzalilisha mbili hapa. Umeelewa vizuri eh? Sasa na hawa ninawahi kunasikia sikia hawa wenzangu. Wale eti skudu makudu skubela liko kule. Mkome. Tutulie tucheze mpira. Nje ya uwanja tujiandae kweli kweli, tuvae chupi 292 ya harufu. Twende kikazi kazi. Wazee wa Kilinge wafanye kazi, mimi nimeruhusini kunitafuta shoga, pweza shoga, kunitafuta bunju shoga, hata mkiwataka mimi napata chura shoga, wapo. Tufanye kazi. Tufanye kazi. Mkitaka misukule ifanye kazi, tunazidisha nguvu. Yaani hamna kulala. Watu kulala makaburini ndio muda umeshafika huu. Hakuna cha swali mtume. Yaani mwendo mdundo tu. Yaani kulala makaburini. Mimi mke wangu toka imepangwa tarehe ya mechi ya Simba mpaka zinazokuja, silali naye mwezi mzima. Ni mwendo mdundo. Sasa hiyo ndio taarifa hiyo.
Upo kwenye ibada.
Nipo kwenye ibada ya kufanya si Yanga ayafike mbali. Siwezi kukujemeana na mke wangu yule, nalisema ukweli kwa sababu yule yupo tu siku zote. Yanga naweza nikaiacha wakati wote nikifa, mke yupo tu. Burudani ukitoka mke huku, unaona bana. Mimi ndo naambia kitaka chura shoga yupo, mimi nimewaagiza tufanye kazi. Matawi ya mke ya Yanga Afrika, matawi ya mke tusimame, mashabiki tusimame. Muache kwenye magrupu, mtu unakuta kwenye grupu ukashiba ugali, grupu la Yanga, eti baada ya kutathmini masuala ya Yanga anatathmini ugali aliyokula nyumbani. Muache mkome, uweze kujiita Yanga kukimbilia kununua jezi tu na timu yenu hamwezi mkisupport kwenye ushindi. Ndio muda umefika huu. Nimeshamwambieni Mzee wa Kilinge, anataka kulala nyumbani haifanyii kazi Yanga, huyu tunampiga makofi kwenye tawi, hafai hata kufika. Habari ndio hiyo. Ninakuja kukujibu sasa hoja yako. Sio maliza hiyo. Ninakuja kukujibu hoja yako uliosema Mzize anafanyaje?
Amebaki bwana.
Ewa.
Wanasema mawinga hawana nafasi.
Najua kuna kitu hapa nataka nikiongee, lakini hii media hii. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Nimesikiliza wachambuzi mbalimbali, wapenzi mbalimbali, sio waandishi wa habari. Sababu waandishi wa habari na wachambuzi, na hata kama ni wamoja, lakini mko tofauti.
Ndio.
Huyu Mzize huyu. Wachambuzi wanasemaga hivi, huwezi kuuza mchezaji wako bora na wakati wewe unapigania upate matokeo katika Champions League, unaouzia mchezaji ndio unaenda kushindana nao. Itakuwa huwezi kufanya vizuri, si ndio? Ndio kauli za wachambuzi. Sasa Yanga Afrika anazuia mchezaji wake bora akae naye, alafu ili apate matokeo kwenye Champions League. Wanakuja na habari wanasema hivi kwamba yeye wanambania Yanga, wanambania. Alafu Tanzania kumeibuka sahali moja, neno moja kwamba mchezaji akiambiwa klabu ya Yanga akisema siuzi, sina maslahi namuhitaji, wanaanza kusema ana wazazi, ana ndugu, ana familia, ana nini. Sijui unaelewa vizuri.
Ndio.
Sasa mpira uendeshwe. Eh bwana, nataka nikuulize, Fei hayupo?
Hey.
Fei Simba kuntaka?
Walikuwa wanamhitaji.
Azam hawajamuongeza mkataba?
Muongeze.
Mbona hawajasema Azam kusema kwamba Azam mlimbania Fei nataka aende Simba, si ndio? Kwa sababu gani umeipongeza Azam? Sikubakisha kwa Fei. Timu mzuri inabaki na wachezaji wake wazuri. Iwezekani tumuuze Aziz Ki na Mzize naye tumuuze, haiwezekani. Mimi nataka nimwambie Jasmine. Jasmine wewe dalali. Tunakujua. Sio wakala, hauna vyeti, hujalipia ada. Yaani upo upo. Hakuna wakala anaenda kwenye kila media kwenda kulalamika kuhusu mchezaji, yani kuongea kila media na kuomba serikali. Jasmine aliomba serikali kwa nani? Kwa Feitoto. Mama akafanya kazi. Sasa hivi kaja kuomba tena. Mama ana kazi kubwa sana we Jasmine, tunakuambia. Tumekujua wewe tapeli na unataka hela udalali. Sasa Yanga Afrika wamekuzuia hela dalali upate na mchezaji hauzwi na mchezaji kaboroshewa mkataba. Sasa tuangalie, nenda FIFA kashitaki. Katika mtu ana elimu Jasmine. Mchezaji ana mkataba na Yanga Afrika, si ndio?
Tumeona hata Ulaya. Nataka nikukumbushe jambo moja. Lewandowski yuko wapi? Yuko Dortmund, si ndio? Bayern walimtaka, tunakumbuka hiyo. Bayern walimtaka. Lewandowski yuko Dortmund. Bayern wakamtaka. Dortmund akasema tuko tayari wewe uende bure, lakini sisi tumalizie muda wetu, mkataba wetu. Tuna kazi na wewe hapa kubeba kombe. Na kweli msimu uliofuatilia akaondoka kwenda wapi? Kwenda Bayern. Ina maana klabu yoyote iliyo na manufaa kwa kuona mimi nikimtoa huyu mtatetereka na mimi nataka nikipiganie kitu fulani, huwezi kuingia kwenye Champions League alafu na leo unawauzia wenzako hao hao unaenda kukutana nao, alafu mchezaji yule yule aje kuzuru na wakati unataka robo, unataka nusu, unataka kombe, unataka finali. Huyu Jasmine ajirekebishe Tanzania. Kwa sababu gani? Yeye tu anagombana kila ikija lazima aseme serikali waone huruma, serikali waone huruma. Kwani kipindi anaingia mkataba Mzize, serikali walikuwepo? Sasa alikuwa mwanasheria na Yesu alimsimamia. Sasa akuona pale kwamba bwana unaingia mkataba miaka miwili, maana miaka miwili kitu gani? Si watumike. Na ikija ofa kama hatujaikubali Yanga Afrika, wewe si unabaki. Maana yake Mzize kubaki kwanza namba moja, akamwambia Jasmine hana maana. Unajua huyu Fally Ipupa akamharibu sana.
Jasmine ameharibiwa na Fally Ipupa.
Fally Ipupa? Fally Ipupa huyu Jasmine nashangaa wakala kaupata, yani usimamizi wa mchezaji kaupata lini? Na wakati zamani alikuwa nenguaji. Jasmine alikuwa nenguaji. Unaona bana kwenye mziki. Sasa nashangaa kawa sasa hivi kawa msimamizi wa wachezaji, ndio maana haelewi sheria za kwenye mziki anakuja nazo kwenye mpira, ndio tatizo huyu. Umeelewa vizuri? Hili ndio tatizo, sione ushungi ule. Kuna ushungi wa umbea na ushungi wa unafiki. Jasmine ushungi wake wa umbea na unafiki.
Shukrani sana mzee wa Kilinge.
Haya, asante.